Mamlaka ya Afya ya Mimea ilianza zamani, japokuwa ilikuwa haitwi hivyo. Wakati ule wa ukoloni, wakati wakoloni wanakuja nchi za Afrika Mashariki, walianzisha Research Institute, ilikuwa inaitwa SIRU, Colonial Insecticide Research Institute au unit, ambayo ilianzia huko Kampala. Lakini baadaye ile unit ilihamia Tengeru kwa sababu zao wenyewe wakoloni walikuwa wanajua. Lakini kazi kubwa ile unit ilikuwa wakati kuna malaria na malale, ilikuwa ni magonjwa yanasumbua sana katika ukanda wa Afrika, our tropics. Kwa hiyo ikawa kazi kubwa ya ile unit ilikuwa kuhangaika na utafiti wa malaria, kwa maana ya kuua mbu, na ugonjwa wa sleeping sickness, yani malaria ambao unaenezwa na mbung'o. Lakini wakati nchi za Afrika Mashariki zinapata uhuru, wakawa na kitu wanaita East African Common Services ambayo ilikuwa inafanya zile kazi. Kwa hiyo hiyo iliendelea, ikaja Jumuiya ya Afrika Mashariki inaundwa mwaka 67, zile shughuli zikawekwa chini ya Afrika Mashariki. Afrika Mashariki ile ya Mheshimiwa hayati Mwalimu Nyerere, Mheshimiwa hayati Jomo Kenyatta na Mheshimiwa Obote. Ile Afrika Mashariki iliendelea. Nakumbuka ilivyofika mwaka 77 ilivunjika. Wanaita the defunct of the former East African Community. Baada ya hapo kila nchi ikawajibika kuchukua zile shughuli na kuanza kuunda vyombo vyake. Tanzania kupitia bunge kama hili la kwetu ambalo la kwenu, wakaunda sheria mpya namba 18 ya mwaka 1979. Sheria ile iliunda taasisi iliyokuwa inaitwa The Tropical Pesticide Research Institute ambayo maarufu inajulikana kama TPRI, ambayo baadhi ya watu hata mpaka leo wanaita hapa TPRI. Sasa kutokana na mabadiliko ikaja ikaonekana kwamba nchi pia ilikuwa inahitaji kitengo maalum cha kushughulikia mambo ya usafi wa mimea na afya za mimea tu. Wakaunda section, wakatoa section 32 kwenye ile sheria, wakaunda kitu kinachoitwa Plant Health Section, ikawekwa chini ya Wizara ya Kilimo. Na yenyewe ilianzishwa kwa sheria, namba 13 ya mwaka 1997 na iliundiwa kanuni zake mwaka 98. Kwa hiyo shughuli zikaendelea, na kama alivyoeleza naibu katibu mkuu, shughuli zilivyoendelea sasa ikafika mahali kuonekana kwamba kuna haja ya kuweka yale mambo pamoja, na kukawa na requirement kwamba nchi lazima iwe na kitu kinaitwa NPPO, National Plant Protection Organization. Kwa hiyo baada ya michakato kufanyika ikaonekana kwamba sasa tuunde mamlaka. Ilipofika mwaka 2020 wakati wa Mheshimiwa hayati Magufuli, bunge kwa kupitia kibali cha dharura, kwa kuona umuhimu, ikaundwa sheria ya afya ya mimea namba 4 ya mwaka 2020 ambayo ndio inaunda hii mamlaka. Sasa sababu za msingi ni nini? Kwa nini tuunde mamlaka ya afya ya mimea? Ya kwanza ilikuwa kukidhi matakwa ya soko, na nitaeleza baadaye. Lakini ya pili kwa ajili ya kuangalia usafi wa mazingira, usalama wa afya ya binadamu, mimea na mazingira kwa ujumla. Sasa tuseme kwanza, kwa nini kukidhi matakwa ya soko? Ni kwamba unapotaka kufanya biashara za kimataifa lazima ufuate kanuni na sheria zilizopo. Sheria mojawapo ni ya usafi wa mazao, na hiyo nitaieleza mbele kidogo. Sasa tunakuja kwenye utekelezaji wa mradi wa ithibati, na hii ina uhusiano na kwa nini ile sheria mpya. Katika kutekeleza ithibati kwa maana ya accreditation, ithibati maana yake ni kwamba unakuwa na cheti na mamlaka ambayo inakuruhusu ukitoa kile cheti dunia nzima lazima ikukubali, kwa sababu unakuwa umekidhi viwango vilivyokubalika. Sasa ya kwanza kabisa ni kukidhi masoko ya kimataifa, yaani ina maana kwamba kuna market requirements. Unapotaka kwenda kuuza mazao yako, kwa mfano maua, kwa huko Arusha tunalima maua kwa ajili ya kilimo cha biashara, na sehemu zingine ukiwaambia maua yanauzwa wanakushangaa kwa sababu tumezoea kulima maua pembeni ya nyumba zetu, si kweli? Lakini maua jamani, ni biashara. Pia tunapotaka kuuza vitu kama avocado sasa hivi, au tunaenda kuuza pia green beans, lakini tunaenda kuuza tangawizi, tunaenda kuuza mahindi ya njano. Kuna requirements kwenye soko Kuna masoko ya European Union, kuna masoko ya China, tunaenda kuvumbua masoko sasa hivi tuna soko South Africa, tunaenda kufufua masoko mengine America. Kwa hiyo kuna matakwa. Haya matakwa au requirements zinatakiwa zifuate kitu wanaita International Standard Organization, ISO. Sasa ili kuweza kufanya hivyo, lazima ufanye ithibati ya maabara zako. Na hii pia inafanyika kutokana kwamba usipokuwa na maabara mahiri, ni kwamba unapopeleka yale mazao yako nje unapata kitu kinachoitwa notification. Si Kiswahili chake hasa nini? Notification. Katazo, eh? Katazo au uzuio. Kama ile ya polisi ukiendesha gari vibaya wanakuandikia ile, sio? Siku nyingi Ulaya wakikuandikia mara mbili mara tatu wanakunyang'anya na hiyo license. Sasa unapokuwa umepeleka mazao yako nje ambayo hayakidhi viwango, unapewa notification. Sasa kwa serikali, tuzungumze kwa upande wa serikali sasa, kwa sababu sisi nyinyi ni wabunge. Ukipata mara moja, mara mbili, mara tatu katika zao fulani, wanaweza kabisa wakakuzuia usipeleke tena zao lako. Na kule huwa wanaangalia wadudu ambao wamekatazwa, wadudu wa karantini, wanaangalia level ya viuatilifu, wanaangalia heavy metals wanasema, na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni requirement. Sasa katika kufanya hivyo, ilibidi sasa tujipange, tuwe na mradi wa kufanya ithibati ya maabara zetu. Tunazo maabara mbili kubwa katika mamlaka, kwa maana ya level zake, sio vyumba, level. Tunatakiwa tuwe na maabara nzuri ya afya ya mimea, na sasa hivi pia tunayo maabara nzuri ya uchambuzi au tunasema ya uchunguzi wa viuatilifu, kwa maana ya pesticide analysis. Katika mwaka wa fedha 2021, waheshimiwa wabunge na mheshimiwa mwenyekiti, tuliomba serikali kupitia hazina watupatie shilingi bilioni 5.4 ili kufanya ithibati ya maabara. Lakini kutokana na hali halisi ya bajeti za serikali tunaojua zinavyokwenda na ufinyo, tuliweza kupatiwa shilingi bilioni 1.1 ambayo fedha hii imetumika kununua mashine ya kisasa sana ya aina ya LCMS, tunaita liquid chromatography mass spectrometer. Yaani ni mashine ambayo ina uwezo wa kupima na kuchambua viuatilifu. Sasa hii mashine imeshanunuliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na tumefanyia installation na mtaenda kuiona kwenye maabara zetu. Lakini sasa pamoja na hayo, pia mamlaka imetumia mapato yake ya ndani kufanyia ithibati ya maabara. Kwanza tulianza na ukarabati wa maabara zenyewe, kwa maana kuzifanyia facelifting na kufunga vifaa vile ambavyo vipo, vingine vilikuwa vya zamani pia tukabidi tuvitengeneze. Lakini pia tumenunua vifaa vipya, tumewezesha kufanya mafunzo kwa maana ya wale technician. Ukiona mashine kama hizi ni mpya, zinahitaji teknolojia. Hivi vitu bahati mbaya sana mfumo wetu wa elimu utakuta mwanafunzi akiwa chuo kikuu hizi mashine hazipo. Kwa mfano hapa Tanzania hii mashine ni mpya, ziko mbili tu. Iko hii ya kwetu mliotununulia waheshimiwa wabunge na ingine huko kwa mwanakemia mkuu. Kwa hiyo wanafunzi wanapokuwa shuleni hawapati opportunity ya kujifunza. Kwa hiyo inabidi tuingie gharama kuwafunza sisi wenyewe. Tunawapeleka wengine South Africa, wengine wanapeleka Sweden ambako hizo mashine ziko wakajifunza. Na pia tumelipa ada na nitawapa by figures. Na pia kuna mafunzo ya namna ya kuendesha mfumo wenyewe. Katika kutekeleza hiyo ithibati, tumetoa mafunzo kwa wataalamu wa maabara, tumefanya uandaji wa nyaraka husika kwa maana ya quality manual and procedure forms. Tumeandaa mifumo kwa maana ya method validation, kwamba kwa mfano unapotaka kuchambua maji kama haya hapa, lazima kuna procedure za kisayansi ambazo pia zimethibitishwa, lazima uziandikie. Wanaita manual, yani ni namna au kitabu cha namna ya kufanya. Tumefanya tathmini ya maabara kupitia bodi ya Southern Africa Development Corporation inaitwa SADCAS.
ambayo wanafika na kufanya kitu wanachoita audit. Kama wanapo audit pesa, lakini wanakuja wana audit maabara. Je, inaridhia? Pia tumefanya ukarabati wa miundombinu na kununua mashine baadhi mpya. Sasa katika kufanya hayo, in terms of monetary, maana yake nini? Kwanza tumefanya mafunzo kwa wataalamu wa maabara na waandaji wa nyaraka. Zoezi hilo peke yake lilitugharimu shilingi milioni 73 za Kitanzania. Tumefanya ukarabati wa maabara kwa maana kuanzia majengo, kulikuwa na madirisha lazima uyabadilishe, milango lazima ubadilishe, tumeweka digital door systems, tumepaka rangi, tumebadilisha meza na mambo mengi yamefanyika ndani ya maabara hii. Tukosi shilingi 105.3 milioni. Tumenunua vifaa vya ofisi kwa maana ya office equipment, ziko za aina nyingi sana. Halafu tumenunua samani na yenyewe ilikuwa requirement. Huwezi kuwa unaandikisha vyeti kwenye kimeza chako kimezeeka. Lazima wakija wanaangalia. Tumeandaa mifumo, method validation kwa jumla ya fedha zile pale. Matengenezo ya mashine ambazo zilikuwepo, lazima yule mtengenezaji awe wa kampuni zile ambazo zimekubalika. Kama una mashine ya Chemetrix, lazima aje mtaalamu kutoka Chemetrix Uingereza aje atengeneze, ndio aandike pale, sio mtu yoyote. Ni kama ukiwa na gari yako mpya unapeleka Toyota, huwezi kupeleka kwa mafundi wa chini ya miti hata kama anajua kutengeneza. Alafu kuna ada maalum ya kulipa kwa mamlaka ya bodi ambayo jumla yake ni milioni 27. Kwa hiyo kwa kutumia fedha zetu za ndani katika huu mradi tumetumia shilingi milioni 344. Sasa katika hizo mashine tulizonunuliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kwamba tumenunua hii mashine moja kubwa ya kisasa kabisa inaitwa liquid chromatography mass spectrometer. Kazi yake kubwa ni kufanya uchunguzi au uchambuzi wa viuatilifu, kwa maana ya kuangalia ubora. Tunapoleta kiuatilifu, ndugu wa Bunge, huwezi kwanza kukisambaza tu, lazima uangalie ubora. Na ubora unaangalia nini? Vile vitu vilivyo. Kama hii maji ya Kilimanjaro, samahani mbunge. Unaona hapa imeandikwa kuna chloride kiasi gani, fluoride, phosphorus. Lazima ukipima sasa upate hivi viwango hapo. Kama vitakuwa tofauti, unasema hiki sio bora, na matokeo yake unaweza kumwambia kuna sheria, kwa kufuata sheria arudishe tu mzigo wake huko alikoutoa. Gharama hii mashine ni 1.1 bilioni na chanzo cha fedha ni serikali kuu kwa maana ya hazina. Ndio hizo hela za development tunasema. Sasa tunapowekeza, ndugu wa Bunge, hasa ukizingatia nyinyi ni kamati ya uwekezaji, tunaangalia kitu wanachosema return of investment, sio kwamba je, tukinunua mashine kama hii tumewekeza kwenye mamlaka ya afya ya mimea, je, serikali inapata nini? Au hii investment maana yake nini? Sasa tukachukulia kwa mfano, ukichukulia kiwango cha chini kabisa cha kupokea sampuli, maana sampuli inategemea wateja wale wenye kufanya biashara analeta. Tukaangalia kwa mfano kama tutafanya sampuli 5 kwa siku, kwa kiwango cha chini kabisa, haina maana ni 5, tutapokea sampuli nyingi tu, lakini nimeweka ili uone uhalisia. Tukifanya uchambuzi mzuri wa sampuli 5 kwa siku, gharama ya sampuli moja kuichambua kwa kufuata kanuni za mamlaka zilizopo, tunalipa hela za Kitanzania shilingi 345,000 au 345,000. Hivyo kwa siku 300 za kazi, hapo huwa tunafanya kazi, huwa hatuna hata cha weekend. Tunatarajia katika siku 300 tukichukua bei hii hapa ya shilingi 345 kwa sampuli 5, kwa siku 300 za kazi za mwaka tutatengeneza shilingi milioni 517 na laki 5 kwa mwaka. Sasa ikitokea kwamba hali zote ni nzuri, given all conditions ya normal, tutafanya hiyo fedha utaipata katika mwaka mmoja. Katika miaka miwili ina maana zitakuwa zimerudi hizo fedha 1.1 bilioni, ambao itakuwa ni uwekezaji mzuri.
Kwa maana sasa hapa tumechukulia minimum, minimum, minimum. Lakini kwa siku sisi tunaweza tukachambua sampuli nyingi zaidi. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili nawahakikishia waheshimiwa wabunge kwamba ile fedha yetu ya walipa kodi tutakuwa tumewekeza kwenye huo mradi inakuwa imerudi. Lakini more importantly ni kwamba tutakuwa tumetoa viuatilifu bora kwa ajili ya kilimo, tutakuwa tumelinda afya ya walaji, tutakuwa tumelinda afya ya mkulima, na tutakuwa tumetengeneza masoko. Na uzuri zaidi wa hii mashine ni kwamba uwezo wake wa kufanya detection. Sasa Kiswahili kidogo mtanisamee, maneno mengine ya kisayansi hatuna. Yaani ina uwezo wa kudetect level ya chini kabisa ya masalia ya viuatilifu kwenye mazao. Ukiona mashine mbovu, unaweza ukapima hii maji, ukiona mashine mbovu ikakwambia haina shida, sio? Sasa unapopeleka kwa wenzetu kule Ulaya, wakienda kupima na hizi mashine za kisasa wanakwambia ina shida. Kwa hiyo unaona umuhimu wa kununua mashine ya kisasa, anaita state of art, na yenye gharama kubwa. Tunaendelea. Mashine nyingine ambayo tumenunua pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mashine inayoitwa Microwave Plasma Atomic Emission Spectrometer ambayo gharama yake ni shilingi milioni 450. Na mashine hii chanzo chake cha fedha ni kwamba tulipata kutoka Trademark East Africa. Ni hela ya mradi, sio ya mradi, amini ni fedha za wetu wenyewe, kwa sababu wanasayansi tunaandikaga miradi. Kwa hiyo tuliweza kupata hii mashine. Kazi ya hii mashine ni kupima mbolea, udongo na maji. Kwa hiyo katika kilimo cha kisasa unapopeleka zao, wanakuambia wanataka wajue limetoka wapi, limepandwa mazingira gani, maji aina gani. Sawa. Kwa hiyo tutaenda kuiona tutapotembelea maabara. Kwa ujumla, baada ya kufanya ile zoezi tulipata cheti. Hiki hapa ndio cheti chenyewe. Hiki hapa ndio cheti chenyewe, ndugu waheshimiwa wabunge, kile pale. Cheti chetu ndio hicho hapo, kina nembo za kimataifa. Kuna hii ya Sadicas, lakini kuna International Accreditation Board ya Uingereza. Maana yake wanapokupa ni kwamba ni shirikisho. Kama unaposema si shirikisho la mpira, lakini liko la Afrika, lakini kuna FIFA, sio? Kwa hiyo unaweza kupata kitu kama hicho. Sasa faida ya ithibati ni nini? Kwa nini tufanye accreditation kwenye maabara zetu? Ya kwanza kabisa ni kuwezesha mazao ya kilimo kukidhi matakwa ya soko la ndani na nje. Naona tumeandika MRL, maana yake ni maximum residue level. Ni masalia kiasi gani yanatakiwa yabaki kwenye mazao. Wewe umelima nyanya zako, umelima pilipili, umelima hoho, umelima tangawizi, unataka kusafirisha, lazima ulete kwenye mamlaka tupime cheti. Na kwa sababu tumeshapata ithibati, tukikupa kile cheti hakuna maswali. Hakuna maswali. Kingine ni kuondoa vikwazo vya kibiashara mazao ya kilimo. Mtakumbuka mwaka jana kulikuwa na debate kubwa sana, mahindi yetu yalikuwa yanaenda Kenya. Katibu mkuu pale alinipigia simu kila saa. Anasema, daktari, mbona mahindi hayaendi? Shida ni kwamba alisema yana kuvu, aflatoxins. Lakini kwa sababu mamlaka ilikuwepo, tulileta figisu figisu, wanasema watoto wa mjini. Sasa kuondoa vikwazo vya kibiashara, lakini kulinda afya ya mlaji, kwa maana wewe na mimi tunapokwenda kula yale mazao lazima tujue viwango vilivyopo, lakini pia kuongeza mapato katika kutoa huduma. Sisi kama mamlaka ya umma tunatarajiwa pia kukusanya, wanaita sese au siku hizi wanatumia neno gani? Tozo. Tozo sijui. Tozo. Kwa hiyo zile tozo zinasaidia kupata mapato ya ndani, ndio hizo kazi tunazofanya. Sasa pamoja na haya mambo ya msingi sana tuliyozungumza, lakini tuna kazi zinazo Endelea kwa sasa ndani ya mamlaka. Mojawapo, mamlaka hii inaenda kuwa kubwa sana. Tunajenga kituo kitakachokuwa kinafanya uratibu wa kitu tunaitwa biological control. Biological control maana yake ni kutumia viumbe hai kudhibiti viumbe vingine, kwa maana viumbe marafiki. Mfano mrahisi ambao ni classical ni kama paka na panya. Ukiwa na paka ndani ya nyumba, unahitaji kununua sumu ya kuua panya? Huo ndio mfano classic, lakini ipo mifano mingi. Kwa hiyo tunaenda hapa kwetu tunafuga aina fulani ya beetles ambao huwa wanaweza wakachakata lile gugu karoti, wanaita Parthenium hysterophorus. Kwa hiyo aina fulani ya beetles ambao wanaweza wakaua, lakini wako aina nyingi wa aina hiyo. Profesa pale anawajua. Kwa hiyo tunajenga center maalum. Sasa hii center unaona, hii ndio structure tuna expect tupate. Tupata hela kutoka wadau wa maendeleo. Tuna African Development Bank, serikali ya Tanzania itachangia, lakini public sector window, na mradi huu utagharimu shilingi hizo hapo 3.821431,776. Kwa hiyo huu mradi sasa hivi umefikia hatua hii na unajengwa Kibaha. Kwa hiyo tunaweza kusema it's about 70% project achieved. Na pamoja na hayo tunaenda kujenga maabara nyingine Dodoma kwa ajili ya ile tatizo la sumukuvu. Sumukuvu, ndugu yangu, aflatoxins ni swala kubwa sana katika biashara za kimataifa na hasa katika mazao ya cereals, kwa maana ya nafaka, mahindi, lakini kwenye karanga, lakini kwenye mazao mengine hasa yale ambayo wakulima wetu hawajui namna nzuri ya kuhifadhi. Nakuta mtu anaenda shambani kakata mahindi yake kayarunda pale, alafu baadaye studio anakuja kumenya. Nahitajika elimu nyingi sana, lakini pia lazima tuwe na maabara. Tutatoa elimu, lakini sasa unaenda kuuza yale mazao unahitaji upime. Hawaamini wapi? Niliwapa wakulima elimu, kwa hiyo walivuna vizuri. No, natakiwa uwe na cheti cha maabara. Kwa hiyo maabara inaenda kujengwa. Pamoja na shughuli hizo, hii maabara itakuwa na shughuli zingine nyingi. Itakuwa na gene bank humo ndani kwa ajili ya kuhifadhi nasaba za mimea, lakini kutakuwa na uchunguzi wa magonjwa ya mimea kutumia maabara, lakini na hiyo aflatoxin. Sasa pamoja na haya mambo makubwa tunayofanya ambayo tutaomba wabunge sasa katika kamati ya uwezeshaji mtusupport, tuna mipango mikakati ya muda mrefu ndani ya mamlaka. Katika mwaka huu wa fedha 20, 21, 22 kwenda 23 mpaka 25 tuna mambo mbalimbali tumepanga kufanya. Mojawapo ni kuendelea kuongeza mashine za maabara. Hizi mashine ndugu zangu ni ghali, na ile chemistry ya kunyonya asidi kama tulivyokuwa nafanya zamani zile haipo tena. After all, unapofanya analysis ya pesticide ujue ni sumu. Kwa yule technician yangu hawezi kunyonya kwa pipette, hairuhusiwi, inatakiwa ifanyike ndani ya mashine. Kwa hiyo tunaenda kununua mashine nyingine ambayo katika bajeti ya mwaka huu tuliomba pia fedha kiasi cha shilingi milioni 100, tuliomba nyingi, lakini nilizopewa taarifa so far tutapata milioni 785, ambapo tunaenda kununua mashine nyingine ya aina ya mass gas chromatography. Tunaposema mass, maana yake una detect wale walisoma kemia kidogo kwa kuvunja vunja zile element ili kupata mass, si ndio? Kama wasema sodium ina mass ya 23, ukiona mle ndani mashine ita detect. Sasa tuna mpango pia kutengeneza maabara ya afya mimea hapa. Tulikuwa na kituo cha karantini na tumeshafanya ndani ya jengo kwa maana ya face lifting na kuweka mabenchi na kila kitu. Tutangojea kuweka mashine, kuongeza mashine za kisasa zaidi za maabara kama nilivyosema pale. Kuna hizo, tuna maabara nyingine pia iko Kurasini ambapo tutaitumia zaidi kwa ajili ya mambo ya microbiology, yani kuangalia vile vidudu vidogo vidogo, bacteria, virus, fungus katika mazao. Ni requirement. Mamlaka pia imeandaa na kutengeneza tungo zake wenyewe. Uzuri hapa kwenye mamlaka yetu, waheshimiwa wabunge, tuna wasomi wazuri wengi. Nina madaktari zaidi ya 11 na wengine wako shule. Wenye masters wako zaidi ya 45.
Kwa hiyo huwa hawalali, tunakaa tunaandika. Ukiwa wanasema ukibebwa na mbeleko ukunje miguu, si ndio? Kwa hiyo tunakunja miguu pia ili tuseme tu nyinyi mtubebe. Matarajio ni kwamba tutaongeza pato la mamlaka ili liweze kutoka mapato ya sasa ambayo tunatarajia yawe kama 5 bilioni ili afike bilioni 7, kwa kuongeza tungo lakini na kufanya kazi nyingi zaidi. Mamlaka pia kuwa na kituo mahiri cha uchambuzi wa mabaki ya viuatilifu katika ukanda wa Afrika, kwa maana sasa tunaenda kuingia kwenye East African Community hii kubwa hii ya sasa. Nchi za wenzetu kama Burundi na Rwanda hawana hizi facility. Kwa hiyo tutawa attract waje kwetu. Tukiwa na hizi mashine na kila kitu watakuja kwetu, kwa sababu maabara zao kwanza hazijafanyiwa ithibati. Kwa hiyo akitaka kusafirisha lazima aje kwangu. Kwa hiyo tu ndio namna moja hapo. Kuendelea kushirikiana na serikali na wadau wengine kama FAO ili kuimarisha maabara zetu. Pia kuanzisha maabara ndogo za mpakani. Katibu mkuu pale kwamba mwanzoni hao watu wa PHS walikuwa wanakaa kule mipakani kufanya hizi kazi, lakini pia hamna maabara. Unatakiwa uwe na maabara walau na vifaa vichache. Ikija zao unaweza kuanza kulipima kule kule, halafu ukiwa huna hakika zaidi ukaleta hapa kwa ajili ya reference laboratory. Kuongeza idadi ya masoko kwa maana ya mazao tutakayoyapima, na pia tukiwa na hizi maabara nzuri tutapunguza ile notification. Kwa sababu hatutaki baadaye Tanzania ionekane kwamba nyinyi ndio mnasafirisha mazao mabaya. Leo tukichafua ile soko la avocado tulilolipata kule South Africa, ina maana basi tutauza tena. Wale wakulima wanaotoka, nimesikia baadhi ya wabunge wanatoka kusini, watalima avocado, sasa itabidi tuuziane tu Kariakoo. Na kwa hiyo hiyo itakuwa ndio sababu ya msingi. Kazi zingine za mamlaka, waheshimiwa wabunge, mheshimiwa mwenyekiti, mamlaka hii ni kubwa sana, ina kazi zake ambazo zilikuwa generic, lakini na zingine zinaendelea. Kwa sababu hiyo tunaendelea na kazi zingine za analysis ya viuatilifu, na katika mwaka wa fedha uliopita tulifanya analysis ya sampuli 403. Kati ya hizo sampuli 388 zilikuwa safi na 15 zilikuwa na shida, na zikiwa na shida huwa tunawaambia wale walioleta warudishe, au kama zinaweza zikafanyiwa namna nyingine ya utengenezaji. Kwa hiyo huwa tunazikataa. Kwa kifupi huwa tunazikataa zile ambazo hazikidhi. Lakini pia huwa tunafanya usafi na ukaguzi wa mazao ya mimea ikiwa shambani. Hapa Arusha kama nilivyosema, na nafikiri na baadhi ya sehemu za kusini, wanalima maua kwa ajili ya kilimo cha usafirishaji. Kwa hiyo kabla maua yale hajaenda nje, kabla hajaenda Uholanzi, ndio wadau wetu wakubwa, lazima wataalamu wangu wafike na kukagua. Kwa hiyo pale wanakagua kuangalia, je, kuna fangasi, kuna nematodes kwa maana minyoo, na hii ni requirement, ni matakwa ya kisheria ya usafi wa mimea, wanaita SPS, Sanitary and Phytosanitary Requirement. Na wakishafanya hivyo huwa wanakuja ili wapate cheti. Tukikuta ni masafi tutawapa cheti na wanasafirisha mazao. Kitu kingine ndio huu ukaguzi unafanyika shambani lakini ndani ya maabara. Hapa utaona kama mazao mapya yakiletwa, especially yale ya vikonyo. Kwa mfano ukileta mihogo, miwa, tumbaku kwa mara ya kwanza lazima ulete kwenye mamlaka, ni sheria. Ili tuje tupande, tunapanda kwenye vile, tunaangalia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kadri ule zao linavyokuwa lina shida gani, ili kuepusha kuleta wadudu waharibifu ndani ya nchi, ili wasije wakaharibu nini kilimo chetu, uwekezaji wetu. Pia mamlaka ilihusika sana katika kucontrol nzige. Nakumbuka mwaka jana miezi kama hii ilikuwa mshikeshike kweli, katibu mkuu wangu pale anajua. Tulikuwa tulali kwa sababu nzige waliingia wilaya za Simanjiro, Longido, huko Mwanga, hapa Ngorongoro, na hivyo tukaona kwamba wangekuwa hatarishi. Kwa sababu hiyo mamlaka ina wataalamu, utaona wako pale, walikuwa wanahakikisha wanawaua, na kweli tuliwaangamiza kabisa. Katika nchi zilizofanikiwa sana kwa swala la nzige, Tanzania tulikuwa number 1. Nafikiri hamjawahi kusikia tena. Pia katika sheria hizo hizo za usafi wa mazao huwa lazima tupime afya za watu wanaofanya kazi kwenye sekta.
Ili ukauze maua yako Uholanzi, lazima yaendane na cheti cha kusema wale wanaofanya kazi kwenye ile shamba afya zao zikoje. Kuna kitu tunaita, tunapima ACHE test. Hii ACHE ni cholinesterase enzyme test. Ni kiwango cha kuangalia wewe binadamu unayefanya kazi kwenye ile shamba afya yako ikoje. Wazungu wanasema hivi, we cannot buy laughing flowers while the farmers are crying. Naona wewe una ua zuri kama lile pale kwa mheshimiwa mwenyekiti, lakini kumbe yule aliyelima yani quishnet. Sasa haitakiwi hivyo, anatakiwa yeye awe happy, awe healthy na sisi tununue maua yenu. Kwa hiyo unalazimika kuwapima. Angalia pale yuko mtaalamu wangu pale anawapima afya zao. Japo ile mtaalamu yuko wapi? Simama kwa ruhusa ya mwenyekiti. Hapo wanapimwa na tunatumia vitu tunavyoita rapid test, lakini na zile mashine mlizotununulia mojawapo ya kazi yake ndio hiyo, na uwezo wa kupima. Pia tunahakikisha kabla ya viuatilifu havijaenda kwa wakulima, huwa tunavijaribu mashambani. Hili zoezi huwa linaitwa bioefficacy trial. Yaani ukileta sumu yako kwa mara ya kwanza kiuatilifu, kabla hakijawa registered, lazima kifanyiwe majaribio kwenye mamlaka hii. Na hilo jaribio huwa linaitwa bioefficacy, maana yake kiwango cha kuua. Huwezi kuleta kiuatilifu alafu kienda kupiga wadudu hawafi au wanakufa kidogo. Lazima tujue bwana, tunataka kiweze kuangamiza walau 90% ya wale wadudu. Utajuaje? Kufanya. Kwa hiyo hapo utaona kwamba ni test ya nafikiri ilikuwa mboga mboga aina ya cabbage ambazo sasa zinafanywa. Kwa hiyo kisayansi lazima ugawanye ploti, si ya majaribio hii upigi sumu nini, anajua profesa. Alafu baadaye unaandika ripoti nzuri. Kwa hiyo hiyo, lakini pia tunatoa mafunzo kwa wadau wetu hapa. Tunaona tulikuwa tunatoa mafunzo nafikiri kwa Mvumero ya maafisa ugani na mabibi shamba zamani tunaita extension officers, lakini pia na wauzaji wa viuatilifu. Zoezi linafanyika nchi nzima, tunafanya aidha kwa kuwaita kwenye mamlaka, lakini pia kwa kuwafuata. Kwa mfano sasa hivi tumefanya mazoezi mengi sana kwenye maeneo wanayolima pamba, kwa sababu tuliona kulikuwa na changamoto kubwa sana hata la unyunyuziaji. Kuna kitu tunaita spray services providers. Kujua kupiga sumu ni jambo ambalo linahitaji taaluma kitu fulani. Sasa lengo na vipaumbele vya mkakati kwa mwaka wa fedha unaokuja miaka mitano ijayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mojawapo tunataka tufufue kilimo anga. Tulikuwa na kituo chetu hapa Kisongo kwenye kiwanja cha ndege, ambapo zamani ikiwa inaitwa TPRI tulikuwa tunamiliki kile kituo pamoja na Wizara ya Kilimo. Lakini hapo katikati nchi ikaacha kulima ngano kwa wingi na mazao yale ambayo yana attract kama ndege na visumbufu vingine. Bahati mbaya ile center kama ilisinzia. Kwa hiyo tumepewa jukumu la kuhakikisha tunafufua kilimo anga. Na hii tulijifunza baada ya wale nzige kutokea, tukawa tunakimbizana tunaomba ndege sio FAO sio Nairobi, lakini tukasema sisi kama taifa, je, hatuhitaji kuwa na facility zetu wenyewe? Kwa nini tusinunue ndege? Mbona tunanunua ndege fighter kwa ajili ya vita, sio? Kwani tuna vita? Hatuko Ukraine, lakini si tunajiandaa. Sasa lazima tuwe na ndege zetu wenyewe. Lazima tuwe na drones na vifaa vingine. Kwa hiyo katibu mkuu pale alishanipa hiyo task na tunaifuatilia, lakini nafikiri tutapoleta ile budget kwenu msitukatalie jamani, mtusupport. Ni jambo zuri nchi ikawa na vitu vyake vyenyewe. Kwa hiyo hiyo, lakini pia tunataka tuanzishe maabara nzuri ya tissue culture, kwamba baadhi ya mazao unazalisha kwa vikonyo, sio lazima mbegu. Kwa mfano mananasi unazalisha kwa vikonyo, unapata mengi na mazuri. Migomba hali kadhalika, viazi vitamu. Kwa hiyo hiyo pia ni vision ya mamlaka kuja kuwa na maabara nzuri ya tissue culture. Kwa hiyo tukiomba mtu support. Hitimisho, mradi huu wa ithibati ni muhimu kwa uchumi na kwa wadau wote wa sekta ya kilimo kama nilivyoeleza. Mamlaka itahakikisha inalinda hadhi ya ithibati za maabara. Tukishafanya ithibati lazima uwe na sustainability. Mamlaka pia itaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo ndani na nje ya nchi ili kuhakikisha tunaboresha hilo zoezi zima na kumalizia zile ambazo bado hazijafanyika. TPHPA Imejipanga kutekeleza mradi huu kwa ufanisi mkubwa ili kuhakikisha biashara ya usafirishaji wa mazao nje na nje na ndani ya nchi inafanyika. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu nyingi. Kwanza tunatoa shukrani nyingi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa bunge lako kwa kupitia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kutekeleza mradi huu ambao kwa kweli unatatua changamoto nyingi za export kwenye kilimo. Pili, tushukuru Wizara ya Kilimo, tumshukuru katibu wangu mkuu, ananipa joto kweli, ananipigia simu kila saa. Wizara ya Fedha na Mipango, tumshukuru mheshimiwa kutoka Hazina, kaka yangu pale. Tumshukuru uongozi wa mkoa wa Arusha, kwa sababu ndio wanatuangalia, tuko kwenye himaya yao, lakini wilaya ya Arumeru na mbunge yuko hapa, pamoja na mamlaka zingine zote tunazofanya nazo kazi, wenzetu wa usalama wanatusapoti sana. Pia tunashukuru taasisi zingine za serikali kama Government Chemistry, tunafanya nao kazi kwa karibu, Baraza la Mazingira NEMC, wenzetu wa TBS walihusika pia katika kuhakikisha wanatusaidia tulipokuwa wanafanya accreditation. Watu wa TMDA kama hivyo unaona tuagiza vifaa kwa ajili ya kupima afya. TOSCI tunashirikiana nao kwenye masuala ya mbegu, TARI wenzetu kwenye utafiti, kwa sababu pamoja na haya masuala tunafanya, lakini utafiti kwetu ni muhimu. Ndugu zetu wa TAHA, Tanzania Agricultural Horticultural Association, ndio tunashirikiana nao kwa ajili ya mazao ya kisasa, pamoja na wadau wengine wote kabisa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema asanteni sana na naomba kuwasilisha.